Sikia mtu kaamua kufanya jambo bwana. Moja kati ya watu ambao kiuhalisia wameamua na wamesimamia malengo yao ni huyu mwamba kutoka kusini. Of course nilikuwa nasikia tu kwamba kuna Makonde wabishi. Sasa Harmonize naona kaonyesha ubishi wake. Kumekuwa na story nyingi sana juu ya tangu ameanza kuingiza magari akiyaita majina Kajala, Kajala, Kajala. Sasa leo kaamua kuziba midomo ya watu wengi sana, kafanya jambo ambalo sidhani kama wengi walitarajia lingefanyika ama lingeonekana, kwa sababu amekuja kuziba midomo ya watu wengi sana walokuja kuzungumza ishu kibao, mambo mengi sana. Unaambiwa kuna jambo la kuziba midomo ya watu walio wengi sana ambao hawakutarajia kuona kitu ambacho amekifanya Harmonize. Of course mimi mwenyewe nilivyoona nimeshangaa sana. Yani of course sikutarajia, niwe mwazi tu, tumezoea drama za mastaa wetu muda mwingi sana wamekuwa wakizungumza mambo ambayo huwa hawayatekelezi, lakini katika hili ni wengi kwa naamini 90% tulikuwa tuamini kama linaweza likatimia, tulikuwa tunaamini kama hatuamini kama Harmonize anaweza kalifanya kama ambavyo amelifanya kwa ukubwa huu. Sasa unajua ni jambo gani? Nadhani wengi tumeshuhudia gari mbili zikiingia nchini Tanzania, ambayo ikikamilisha gari tatu zilizonunuliwa kwa wakati mmoja. Nikimaanisha hapa Range Rover mbili, nyeupe na nyeusi, ambazo walizipa majina ya Kajala 1 na Kajala 2, lakini pia na Toyota VX ambayo pia iliingia ikiwa na rangi nyeupe, ambayo hii anasema ni usafiri wake binafsi yeye Harmonize. Sasa kulikuwa na maneno mengi juu ya gari hizi, huku wengine wakisema ni za biashara, wanazileta tu wanazifanyia biashara ili baadaye waje waziuze. Na moja kati ya watu ambao walizungumza kauli hiyo alikuwa ni Baba Levo, siku ambayo walikuwa na mkutano na press pamoja na waandishi wa habari akiwa na Mwijaku, alizungumza kwamba wanatudanganya, wametia plate number ambazo hazijawa registered ili zikifika nchini wafanye show off then waje wauze magari. Kama kweli mnanunua gari kwa ajili ya mtu, kwa nini msituonyeshe kadi na usituonyeshe mmiliki halali wa hayo magari? Mbona hatujai kuona kadi? Sasa Mwijaku aliahidi kutuonyesha kadi jioni ya siku husika, hakufanya hivyo. Sasa leo Harmonize kaamua kufanya jambo zito kabisa. Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Bado jana mwanafanyia Hatua TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kuturn on notification na kupata habari zote punde tu tunapoziweka hewani. E bana, wanasema hayawi hayawi yamekuwa. Katika kudhihirisha kwamba Harmonize alichokuwa anakifanya habahatishi na wala hakukifanya kwa sababu mtu fulani amefanya, ameamua kutuweka wazi leo, kaonyesha kadi ya gari lakini pia mmiliki halali, na akasindikiza na maneno haya kupitia Insta story yake. Amesema, my brother, make sure you give her a card before the key. Kama unampenda kweli na upo tayari kufa kuzikana, kwa nini umpe gari umwambie la kwake, alafu kadi inasoma jina lako na la ukoo wako? Stop playing. Unajiandaa na nini mpaka hutaki kuandika jina lake kwenye card, au ndo ya ndugu zako umeiegesha tu kwa mtoto wa watu? Akifa ananyang'anywa. Akifa anyang'anywe. Anyways, I love you my woman, boss of my life. This is for you mama. Akimaanisha pale juu kwamba my brother, make sure you give her card before the key, akimaanisha kwamba hakikisha unampatia kadi ya hiyo gari kabla hujampatia ufunguo. Nadhani hapa kwa brother ambaye anazungumziwa ni Majizo, ambaye moja kwa moja alihakikisha ama alituhakikishia Watanzania kwamba atajitahidi kuwa sambamba na Harmonize katika swala hili mpaka litakapoisha. Sasa ngoja nikupitishe kwenye hii kadi ili uthibitishe kabisa kilichoandikwa kwenye hii kadi ambayo Harmonize ameshare na sisi. Kwanza kuna tunaanza na alama kabisa ya TRA pale juu, Tanzania Revenue Authority, lakini ikaja ni Motor Vehicle Registration Card, yani kadi ya usajili wa vyombo vya moto by the way, lakini hapa mara nyingi ni gari ambayo imetumika, hata ingekuwa pikipiki ni hizo hizo, lakini hii ni ya gari. Tena sio gari tu, ni Range Rover. Inasema first registered ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2022, ndo mara ya kwanza ilisajiliwa kama kwa vehicle control number ambayo hiyo hapo ilipewa 3340438 ndo namba ya hiyo gari husika. Lakini amesema ya usajili wenyewe, anasema owner details. Sasa details za mmiliki. Kuna ID number, namba ya kitambulisho chake, Ni 12 51 91 12 6. Category ni sale proprietor, lakini jina name ndio imekuja kuandikwa kwenye hii kadi hapa. Sasa unaposema mtu akija akiamua kuziba midomo ya watu wengi, sijui akina Juma Lokole watazungumza nini wakiona hii. Imeandikwa ni Frida Kajala Masanja. Yes, post address yake ni hiyo hapo 23 12 9 Dar es Salaam, Tanzania. Title ya holder na details zake zikajirudia zile zile, kweli ni Frida Kajala Masanja, na ndio kitu ambacho amekiandika Harmonize hapa. Na namba ya watu waliowahi kumiliki imeandikwa hapo. Matumizi ya hiyo gari ni private, lakini pia ni normal. Wakati pia kuna mwaka iliyosajiliwa hiyo gari na vitu vingine hapo, uraia na stuff kama hivyo. So kadi bwana imewekwa hadharani kabisa. Moja kati ya watu ambao wamebahatika katika ulimwengu wa mastaa, katika ulimwengu wa mapenzi, basi ni Kajala. Kulikuwa na usemi ambao wanasema Dar es Salaam ama miji iliyoendelea, dada zetu siku hizi Tanzania wengi unaona wanamiliki magari, lakini asilimia kubwa ukiwaomba kadi, hizo kadi hawana bwana. Kadi iko Manzese, gari inakaa Sinza. Yes, mambo fresh tu tunaishi. Ama gari iko Morogoro inapiga misele, lakini kadi yake iko Mombasa huko, iko wapi? Ni kutokana na ule uelewa ama ni ile mentality iliyokuwepo kwamba wakina dada zetu saizi wanachojali yao ni kuendesha gari. Haijalishi anaendesha gari gani, kapewa na nani, kaitoa wapi, wao hawajali, ila anachojali tu ni kwamba anaendesha gari. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia wengi walikuwa wanasubiri kuja kukiona. Harmonize kaamua kukionyesha. Nikukumbushe tu alisema kabla tarehe 29 atakuwa tayari ameshakuwa somebody's husband, akimaanisha kwamba atakuwa tayari ameshakuwa mume wa mtu. Kajala amekuwa akilificha sana hili swala, huwa alizungumzi kuliweka wazi mara kwa mara, lakini Harmonize muda mwingi amekuwa akilieleza wazi, na watu walioko jirani ama karibu zaidi na Konde Music Worldwide wanasema tayari mama la mama ameshaingia kwenye mjengo na huwa anatembelea mara kwa mara pale, lakini pia ni tayari ameshapitisha msamaha na maisha yanaendelea. Kuna moja ya posti aliandika Harmonize kwamba usijali wala usifikirie juu ya wale ambao wanakusema vibaya kwamba kurudi kwangu unarudi kwa sababu nimekuwa daa na hizi mali, nimekuwa daa kwa hizi yes, let's say labda vimagari na stuff kama hizo. Waambie kwamba ulishakuwa star muda mrefu kabla ya haya magari, lakini pia ulishafanya vitu vikubwa zaidi kwa upande wangu ambavyo vinazidi hata haya magari. So kukupatia hili gari ni kitu kidogo sana kwenye maisha yako. Nani anajua kwamba mimi kipindi nawatambulisha kina Angela nilikuwa nakaa kwako, akina Angela walikuwa wanakuja kukutembelea, ulifanya vitu vikubwa sana. Kwa hiki unachokistahili ni kidogo kati ya vitu vingi vikubwa ulivyofanya. What a romantic message, kitu ambacho siku hizi watoto wa mjini wengi wanatania wanaume kwamba ukipata mwanaume anayelia na mapenzi kama Harmonize umebahatika sana, kwa sababu katika ulimwengu wa sasa wa nchi ya Samia Suluhu Hassan ni wachache sana watu wenye muda kama huo. Mtoto wa kiume anakuambia muda ni mchache, mambo ni mengi ya kufanya. Acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, lakini pia tujulishe wewe unahisi unazungumziaje kwanza na mwendelezo wa drama ambao wengi walihisi drama, lakini saizi inaonekana kwenye reality tayari mwamba kweli kanunua Range kwa ajili ya mtu na kuomba msamaha juu Range mbili, sio jambo dogo. Shout out kwa Harmonize, lakini pia tufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Subscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.